Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Itieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kweli kuna shangwe katika kutembea na Bwana, shangwe kubwa. Habari zinazotufikia kila mahali zinaonyesha watu wamechagua kutembea na Bwana, na Bwana ameamua kuwajaza shangwe maishani mwao. Kila mahali shangwe tupu. Na wasalimu Kizota, hamjambo? Hamjambo Tanzania, salama Afrika, shangwe katika njia yake. Kwa kweli siku nyingine tena, siku ya leo ambayo Bwana ametuleta pamoja, nishukuru sana wale ambao wanaendelea kutufuatilia katika lugha ya Kiswahili kwa mataifa mbalimbali, lugha adhimu miongoni mwa lugha 10 za dunia, lugha 10 mashuhuri kubwa duniani. Si mseme amina? Na ni miongoni tu mwa lugha 10 kati ya lugha 7177 zinazozungumzwa duniani. Kwa hiyo hukujua kwamba dunia ina lugha nyingi, lakini Kiswahili ni lugha kati ya lugha 10 zilizo bora na kuu ulimwenguni. Kwa hiyo mnaotusikiliza kwa lugha ya Kiswahili popote mlipo, Mungu awabariki sana. Kuna watu wanaotufuatilia kwa lugha ya Kiingereza, nao tunasema Mungu awabariki. Moja ya miongoni mwa lugha hizo 10 ambazo ni kubwa kati ya lugha 7177 za dunia. Ninawashukuru sana sana, karibuni jioni ya leo. Taarifa zinakuja nyingi, lakini hapa kuna taarifa chache ambazo nataka kuwasalimu. Baada ya salamu hizi nitawapa zawadi waliokuja hapa Kizota, wageni wetu. Kule Bukumi Majita, kule Bukumi Majita anapotoka mchungaji na askofu wetu Toto Ndege Bwile Kusaga, wana vituo vitano na moto umewaka, moto wa Injili. Semeni amina. Ninawasalimu pale Bukumi, mahali ambapo walitoa kiongozi wetu wa kanisa na anafanya kazi nzuri sana. Mbarikiwe watu wa Bukumi. Kama kuna mtu hajabatizwa pale Bukumi, asibaki kwenye mikutano hii. Huwezi mkawa na askofu kwenu na mkabaki mnakunywa pombe, haiwezekani. Kwa hiyo Bukumi na wasalimu kwa jina la Bwana. Lakini nimeshangaa kule Nangale, mashariki kabisa mwa Bariadi, Nangale hamjambo, watu 38 wanasubiri kubatizwa na mchungaji. Lakini kilichonigusa sana, yuko mtu mmoja hapo Nangale, mzee Amos Musekwa, yeye ameamua kijiji chote kwenda nyumba kwa nyumba na kualika watu. Kwa hiyo kijiji chote cha Nangale kimezizima. Asante Amos Musekwa kwa kazi nzuri na Bwana wabariki. Lakini kule Magu, Isandula pale Magu, habari njema, watu 108 wamebatizwa. Na miongoni mwa hao waliobatizwa ni bibi mzee wa miaka 105. Katika umri wake huo ulioshiba amesema lazima nitembee katika njia ya Bwana. Ninaomba yule bibi Mungu ampe maisha yaliyobaki, maisha yenye afya, maisha yenye bashasha, maisha ambayo atasema shangwe katika njia yake. Mfikishieni salamu zangu. Kama anaongea Kisukuma msifikishie kwa Kisukuma, kama anaongea Kijita, maana kule ni watu wa Jita na Wasukuma. Kama ni Mjaluo, mwambieni Bwana anampenda kwa lugha anayoielewa. Miaka 105. Amen. Shangwe katika njia yake. Kule Gasuma mgodini watu 73 wanasubiri kubatizwa. Kule Bariadi kwenye mgodi. Ninapenda kusema Bwana asifiwe. Bado watu wa Chato wananiambia pamechafuka kwenye ule uwanja mkubwa. Jioni hii watu wamekusanyika mpaka saa 2 itakapofika. Mungu awabariki pale Chato. Mungu awabariki kule Kidete Mufindi. Mambo ni makubwa kabisa kule Mufindi. Nimepata taarifa zenu. Mungu awabariki kabisa kazi inayoendelea kule Sumbawanga, Mpanda, Usevya kule nimepata taarifa zenu. Mungu aendelee kuwabariki. Na sisi hapa Kizota Dodoma tunaendelea kumshangilia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tunapoimba ametenda maajabu.
Sio huo. Tunaimba Roho Mtakatifu aje na Afrika ioko. Tunapoimba wimbo huo na wale wanaoongoza, wale wageni wetu wasimame ili wapewe zawadi kwenye mkutano huu. Roho Mtakatifu aje na Afrika iokoke. Roho Mtakatifu aje na Afrika iokoke. Unajua mimi sio mwimbaji sana, nilitegemea nitapata mtu.
Mtakatifu Aje na Afrika iokoke.
Amen.
Roho Mtakatifu aje na Afrika iokoke. Na Afrika iokoke, na Afrika iokoke. Roho Mtakatifu aje na Afrika iokoke.
Roho Mtakatifu aje na Tanzania iokoke. Twende.
Roho Mtakatifu aje Tanzania iokoke.
na
Roho Mtakatifu aje Tanzania iokoke. Tanzania iokoke. Tanzania iokoke.
Roho
Mtakatifu aje
Tanzania iokoke. Tunaposubiri kumwona Yesu anayekuja karibuni, Tanzania iokoke. Kijiji chako cha Bukumi kiokoke. Nyumbani kule Rupaso waokoke. Na wewe taja kijiji chako, usinipe shughuli ya kutaja vijiji. Na wewe taja kijiji chako, ni wapi cha kwako? Semeni wote. Wengine wanasema mimi sina kijiji bwana, mimi alizaliwa Dodoma, kwa hiyo basi taja Dodoma yako. Mungu awabariki. Tuombe. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, tunakushukuru sana kutupatia siku nyingine, siku ya leo. Tunakushukuru kwa nyimbo zilizoimbwa na waimbaji, kwa masomo yaliyotolewa na mtaalamu wa ndoa na familia, wataalamu wetu wa afya. Naomba ya kwamba haya yote tuliyopata siku ya leo yatujenge na kututayarisha kuishi vyema duniani hapa, baadaye katika ufalme wako, katika Kristo Yesu. Amen. Leo asubuhi niliona waimbaji wanatoka kule Sumbawanga, pale wapi kijiji na Manyere, wamesafiri usiku kucha mbali kabisa kutoka kule ukanda wa ziwa Tanganyika. Wako wapi hao waimbaji? Haya, pungeni tu mkono, mmekaa hapa. Mungu awabariki sana, asante sana kwa kuja. Somo letu leo linasema sheria bora zaidi duniani. Sheria bora zaidi duniani. Sheria bora zaidi duniani. Ulimwengu unatawaliwa kwa sheria. Sheria inatafsiriwa kama kanuni, maelekezo, miongozo, instructions, principles, directions. Kwa hiyo sheria zinatawala ulimwengu. Mathalan, maumbile ya asili, wale waliosoma fizikia husema kuna sheria zinazotawala maumbile ya asili. Kuna sheria za Newton zinazotawala nguvu ya uvutano, Newton's law of gravitation. Wamezipa jina la ile gundua utawala. Kuna sheria za kuelea, Kuna sheria mbalimbali na Mungu ameweka ulimwengu unaenda kwa sheria bila kukosea. Malimwengu kwa mathalani, jua linaposafiri, dunia inaposafiri katika safari yake ya kuzunguka jua, na wakati likizunguka jua linajizungusha kwenye muhimili wake, halikosei, maana limewekewa sheria ya kwenda. Katika Biblia kitabu cha Ayubu kinasema Mungu aliumba bahari na akaziwekea mpaka wake na maji yanatii sheria yake. Kwa hiyo Mungu mtawala wa mbingu na nchi ana sheria zinazotawala maumbile. Lakini kuna sheria zinazotawala mataifa. Katika miaka ya kale kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, miaka 1700, alitokea mtawala wa Wababilonia, mtawala anayeitwa Hammurabi. Hammurabi anajulikana na wanahistoria kama mtu wa kwanza kutengeneza sheria duniani. Akatengeneza kode ya sheria 282, na sheria zilitawala na kuongoza maisha yote ya Wababilonia. Zilihusiana na mambo ya uchumi, uzalishaji, uwekezaji, taraka, ndoa na mambo yote. Sheria bora kuwahi kutokea, lakini zilikuwa na mapungufu yake. Zilikuwa na adhabu kali. Mwanaume ukikutwa shamba lako hujalitengeneza vizuri au skimu ya umwagiliaji imeharibika, uliadhibiwa vikali. Na ilikuwa sheria ya jino kwa jino. Ukinitoboa jino unalipa jino. Ukitoboa jicho unalipa jicho. Ukikata mkono unalipa mkono. Sheria ya Hammurabi ilitambua wanawake kwa namna fulani kuliko zingine, lakini ilikuwa na udhaifu na mapungufu. Ilisema kama mtu masikini ana mkopo na ameshindwa kulipa deni lake, anaweza kumuuza mke wake na watoto ili alipe deni lake. Sasa baada ya kuuza mke na watoto na baki na nini sasa? Na ndivyo ilikuwa sheria ya Hammurabi. Lakini sheria ilisema kama tajiri yeye amekata mkono au ameng'oa jicho la mtu, yeye hawezi kulipa jicho, yeye atalipa fidia. Masikini ni jicho kwa jicho, tajiri ni fidia. Sheria zinazotawala dunia bado zina mapungufu. Ndiyo maana somo linasema sheria bora zaidi duniani. Hata Tanzania tuna sheria. Sheria mama za Tanzania ni sheria 449. Ndio sheria mama zilizotungwa na bunge na zimekuwa zikiendelea kuongezeka na kufanywa marekebisho mwaka 1967. Leo tuna sheria 494 sheria mama, na sheria ndogo ndogo zinazotafsiri sheria mama zipatazo 30,000. Hiyo ni nchi ya Tanzania. Na hizi sheria ndizo zinazotumika katika vyombo vya kutoa maamuzi ikiweko mahakama pamoja na mabaraza. Lakini zile mapungufu ndio maana zinafanywa amendment hapa na pale. Kwa hiyo dunia haiwezi kwenda bila sheria. Utawala wa Mungu lazima uwe na sheria. Na hapa Tanzania tuna sheria. Kama hakuna sheria itakuwa nchi ya wenda wazimu. Hakuna duniani kuishi bila sheria. Na kwa hiyo wewe ukiwa hapa ujue kuna sheria mama, sheria 449 ndio zinaongoza nchi hii zikisimamiwa na bunge, na sheria ndogo ndogo 30,000. Unaishi sasa kwa uhuru kama Mtanzania. Zinagusa ndoa, zinagusa mirathi, zinagusa mambo yote, ardhi, zinagusa kila kitu. Sheria kuu 449. Lakini kila mwaka kuna demand ya kufanya marekebisho, kwa sababu hatujawahi kuwa na sheria kamilifu kama sheria ninayoenda kuizungumza siku ya leo. Mungu aliye mtawala wa mbingu na nchi, yeye ana sheria, na tangu alipoitoa haihitaji kufanywa amendment. Simseme amina. Haihitaji kufanyiwa marekebisho. Ni sheria imesimama nyakati zote, wakati wote, mahali pote na milele zote, haitafanyiwa marekebisho.
Mtu akiingilia kuifanyia marekebisho amekosea, haina mapungufu kama tutakavyoenda kuiongelea siku ya leo. Nani aliyetoa sheria hii? Ni nani hii aliyetoa sheria hii? Ilitoka wapi? Ngoja niseme kidogo. Kabla ya tukio la Sinai, sheria ya maadili ambayo naenda kuizungumza siku ya leo, by the way, lazima nikuweke vizuri. Vitabu vitano vya Musa ambavyo wanabibilia, wataalamu na wasomi wa Biblia wanaviita vitabu vitano vya Musa, wanaita Pentateuch, yani vitabu vya sheria vitano, vina sheria 613. Katika sheria 613, 365 ni sheria zenye maagizo hasi zinazosema usi, usi, usi. Lakini 248 ni sheria zenye maagizo hasi zinazosema u, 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 u. Sasa hizi sheria hizi sizo ninazozungumza 613. Ninazungumza kitu ambacho ndicho kiini cha sheria, ndicho ambacho muhimili wa serikali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi ndani yake kuna sheria za utakaso, kuna sheria za kafara, kuna sheria mbalimbali za uraia wa Israeli, kuna sheria mbalimbali, jumla 613. Ninazungumza sheria ya maadili, na ilikuwa inawaongoza watu tangu uumbaji. Hiyo sheria ndio iliyomfanya Kaini aonekane kuwa na hatia alipomuua ndugu yake. Hiyo sheria ndiyo iliyomfanya watu wa gharika wakaangamizwa kwa sababu ya maovu walioyafanya, na maovu maana yake walivunja sheria. Hii sheria ndiyo iliyowafanya watu wa Sodoma na Gomora wakaangamizwa kwa sababu walifanya dhambi nyingi mbele za Bwana. Lakini ilikuwa haijaandikwa. Mungu alikuwa anairithisha kwenye vichwa vya watu. Wazazi waliwasimulia watoto wao na watoto wakasimulia wajukuu na kadhalika. Lakini saa ilisema sheria lazima iwe bayana. Mungu akashuka aitangaze na kuiandika sheria awakabidhi wanadamu. Amen. Kitu kinachonifurahisha ni hiki. Ili aitoe sheria duniani, ilibidi aandae mwanadamu ambaye atasimamia programu hiyo. Mungu anapotaka kufanya jambo fulani, anaandaa mtu. Semeni amina. Na niwape habari njema, mahali ambapo yule mtu aliandaliwa ni Afrika. Afrika ndipo mahali Mungu alipochagua aandae mtu atakayepokea sheria ya Mungu. Hamjanielewa. Unajua ninyi wa Afrika haujauangia ninyi. Amina zenu hazijaniridhisha. Jamani, Afrika Mungu aliichagua iwe mahali ambapo ataweka mtu wa kupokea sheria yake. Azaliwe hapo, ale hapo, anywe maji hapo. Na niliwaambia maji aliyooga Musa tangu utoto yalitoka Tanzania. Yalitoka Tanzania, hasa mkoa wa Mara. Amen. Watu wa Mara, amen. Aya, mkoa wa Simiyu. Yalitoka huko. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Afrika. Mungu ameitumia kutayarisha watu mashuhuri na wa maana kama Musa. Na kama haitoshi, Musa alipotaka kuoa, akaoa mwanamke ambaye nusu ni Mwafrika na nusu ni Midiani, mwana wa Ibrahimu. Ndio maana katika kitabu cha Hesabu sura ya 12, yule dada yake alimuonea kijito, kwa sababu yule mama alikuwa na busara sana. Alipomuona Musa anaamua kesi tangu asubuhi mpaka jioni, alienda kwa baba yake mzee Yethro, akamwambia, msaidie mme wangu. Yethro akamwita akamwambia, na alipoenda kumwambia akaenda kuchagua viongozi bila kuwahusisha Haruni na Miriam. Kwa hiyo wakaingiza figisu za uwifi.
Nasema wifi ametupita na wifi ni mweusi Mwafrika, mwenye rangi laini, mwenye ngozi laini. Amen. Afrika my Africa, Afrika yangu. Amen. Yeah. Ngoja ni pause kidogo ni tafakari Afrika. Amen. Akamtayarisha mtu ameoga Afrika, amesoma Afrika. Ungemuuliza mtu ambaye Misri anayejua muundo wa ile miaka ya 1500 wakati Musa akiwa Misri, elimu ya Wamisri ilikuwaje? Maana katika Matendo 7 fungu la 22 anasema akapata elimu yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na vitendo. Sasa Wamisri wanaosomeshwa Ikulu wakitayarishwa kuwa watawala walisoma nini nyakati hizo? Moja, walisoma sheria. Ndio maana yeye ni mwanasheria mkuu aliyebobea. La pili, walisoma muziki. Yeye ameandika zaburi nyingi. La tatu, walisoma historia. Ndio maana Mungu akamtumia kuandika habari ya dunia tangu mwanzo mpaka wakati wake. La nne, alisoma jeshi, akawa kamanda wa majeshi. Na siku moja alipokuta mtu anamchezea Mwebrania, alimshika tu kidogo. Wanajeshi wanajua pa kukamata kidogo tu, kwani alibaki na akamzika bila jembe. Usicheze mwanaume anayekulia Afrika, sio wa kuchezea. Amen. Lakini baadaye Mungu akasema, unataka kwenda mbali mno, ngoja nikupeleke jangwani ukajifunze kidogo, ili uwe na kauvumilivu kidogo, maana Waisraeli kuwatoa watakusumbua. Akampeleka kuchunga. Basi baada ya miaka 40 akamuita kumtumikia. Walipofika bara ya Sinai, Biblia inasema Mungu sasa anataka kutangaza sheria yake. Kutoka 32 fungu la 15 na 16. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake. Mbao ziliandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo ni maandiko, yalikuwa maandiko ya Mungu, yalichorwa katika zile mbao. Hebu sikiliza masimulizi. Mungu akatokea kwa Musa akamwambia Musa, waambie Waisraeli, weka mpaka kwenye mlima huu, asiingie mtu. Ninataka kuja kufanya jambo ambalo hata shetani mwenyewe hataingia. Ukawekwa mpaka, malaika wenye nguvu na uwezo wakalinda, na hakuna wa kuingia. Ni Musa peke yake. Na shetani hakudhubutu, maana Mungu anashuka. Hapo ni muungu unashuka uandike tabia na msingi wa serikali ya mbinguni. Mlima aliposhuka Mungu alikuja na utisho, tetemeko, moshi, moto. Hakuna mtu, milima na miamba inapasuka. Ni Musa peke yake na Mungu. Na Mungu akashuka, akachukua mbao za mawe, akapasua kwa uwezo wake, akaandika kwa kidole chake. Amri hii iliyo bora kuliko yote imedizainiwa na Mungu mwenyewe na imeandikwa na Mungu mwenyewe na ikaandikwa kwa kidole. Biblia nzima imeandikwa na wanadamu isipokuwa amri 10. Mwanadamu hakuruhusiwa, maana shetani ni mkora, angekuja kusema yalikuwa mawazo ya Musa. Maandishi mawili tu kwenye Biblia hayakuandikwa na wanadamu. Andiko la kwanza ni sheria na andiko la pili lilitangaza hukumu ya Belshaza na Babeli. Mungu pekee mtoa sheria aliandika sheria, na Mungu pekee ndiye atakuwa hakimu wa ulimwengu. Alitoa sheria, na mtu alipoleta mchezo yeye ndiye aliandika hukumu. Ikaandikwa hukumu, mene mene tekeli na peresi. Umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua, na ufalme wako umepewa Wamedi na Waajemi. Hukumu hiyo ni Mungu aliandika ukutani. Kwa hiyo sheria iliandikwa na Mungu. Akakaa Musa siku 40.
Siku 40 kukazuka fujo kule kambini. Wakaja watu kwa Haruni wakasema, mumeona we Haruni, mlima ulikuwa na moto wote na moshi huu na tanuru kubwa hili, hakuna mtu kule juu ya mlima. Na kwa hiyo safari imeishia hapa. Tunapendekeza tuanze safari turudi Misri. Watu ni wepesi mno kurudi walikotoka. Hata sasa tumehubiri, watu wamejitoa, lakini utashangaa shetani anaweza kuja akasema, Bwana huko nakoenda hapana, rudi huko. Ninawaomba baada ya kubatizwa kwako, songa mbele kwa imani kuelekea mbele. Haruni akasema, mnataka nini? Tunataka ututengenezee Mungu aturudishe Misri. Maana Musa hayupo tena. Sasa niwatengeneze Mungu wa namna gani? Misri ilikuwa na Mungu wa umbo la chura, Mungu wa umbo la mamba, Mungu wa ng'ombe ndiye alikuwa mashuhuri. Tutengenezee wa ng'ombe. Leteni dhahabu zenu. Wakaleta, akazitengeneza, wakaanza kupiga filimbi na kuimba. Sasa wamepata Mungu, wakimaliza mchezo warudi Misri. Mungu akamwambia, wameasi watu wako, rudi. Akabeba mbao kushuka. Anakuta pale watu wanacheza, wanacheza, wanacheza mbele ya ndama. Hasira takatifu niite hivyo, wivu wa Bwana. Akapiga zile mbao zikatawanyika. Anauliza Haruni, umefanya nini? Unajua watu hawana mioyo migumu. Mimi walinipa dhahabu tu nikaitupia motoni, ndama akatoka. Dhahabu tu natupia ndoma. Kiongozi dhaifu. Ukiwa kiongozi, simama imara upande wa Bwana siku zote. Usiwe mtu wa kupinda pinda. Baadaye akasema basi, akatoa wito walio upande wa Bwana waje huku. Watu wa Lawi wakaja na akawavika upanga, akawaua waasi. Halafu Mungu akampandisha tena kule milimani. Ndipo akamwambia, sasa nitakupa kazi, chonga tu zile mbao, lakini hutaandika. Mwenye kuandika hivi ni mimi mwenyewe. Maana shetani ataleta. Musa akachonga mbao. Kutoka sura ya 34 fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema 34 fungu la kwanza na pili. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu yake hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya zile mbao za kwanza hizo, nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee katika mlima wa Sinai, nawe jihudhurisha kwangu huko katika kilele cha mlima. Wakati ule Bwana akaniambia, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza na la pili na fungu la 4. Wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani ukajifanyie sanduku la mti. Bwana, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno yote yaliyokuwa juu ya mbao ya kwanza ulizozivunja, nawe ulitie ndani ya sanduku la agano. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza, ni Mungu mwenyewe, zile amri 10. Amina. Zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. Amri 10 ziliandikwa kwa kidole cha Mungu. Wakati huo kulikuwa na material ya kuandika ambayo watu waliandika. Wa Misri walikuwa wameendelea mapema, ndio watu wa kwanza kuandika ulimwenguni. Afrika ni mwanzo wa ustaarabu wa dunia. Walikuwa wanaandika juu ya ngozi, wanaandika juu ya vigae, wanaandika juu ya papyrus. Papyrus ni material inayotokana na vile vinavyoota kwenye maji. Wajita tunaita ukindu. Amen. Lakini hakuchagua kuandika sheria kwenye vitu vinavyooza, vitu vinavyoharibika, juu ya jiwe gumu kuonesha umilele wake. Kuonyesha umilele wake. Mahali pa Sinai sio mahali rahisi. Mungu alipachagua mahali pa pekee. Mimi na mchungaji Toto mara ya kwanza tukipanda usiku wa manane tangu saa 5 mpaka saa 11 alfajiri, Tunapanda juu ya mlima wa Sinai, miamba mikavu, mawe makavu, watu wanarudi njiani. Nikakutana na baba bibi mmoja wa kutoka Ulaya, analia, ameshindwa, anasema my God, my God. Anasema oh, kazana mama, jikaze mama. Akasema thank you, akashukuru. Mtu ukimpa moyo kumbe anashukuru, lakini kwa kweli hakufika huko, aliishia hapo, maana alikuwa analia. Ni sio mahali pa rahisi. Mimi na toto tukapanda, tukapanda. Saa 11 alfajiri tukafika mahali sheria takatifu iliandikwa. Amen. Sio masimulizi ya ovyo. Mahali pa miamba pabaya, hakuna uoto, lakini Bwana akaandika sheria yake. Akaandika sheria yake. Kwa hiyo sheria iliyo bora kuliko sheria zote duniani ni amri 10 za Mungu. Haihitaji marekebisho, haipitwi na wakati, haina ya watu wa mahali fulani kote ulimwenguni, ni ya milele tangu mwanzo hadi mwisho, na watu wote, uwe umesoma hukusoma, ni amri iliyo bora, sheria iliyo bora kuliko yote. Na kuonyesha ubora wake, iliwekwa kwenye sanduku la agano. Sanduku la agano, maana inawakilisha tabia yake mwenyewe. Sanduku la agano kulikuwa na vitu vichache tu. Moja, kulikuwa na sheria ya Mungu. Bao mbili zilikuwa ndani ya sanduku la lililokuwa linabebwa na makuhani peke yake. Kitu cha pili kilichokuweko ni mana, kile chakula cha jangwani kama kumbukumbu ya ulinzi wa Mungu. Kitu cha tatu ilikuwemo fimbo ya Haruni. Fimbo ya Haruni ambapo walipoweka ubishi, Mungu akawaita na akasema, ile fimbo itakayotoa majani mimi ndio nimemchagua. Kwa hiyo fimbo ya Haruni ikatoa majani ikawekwa mle. Hili sanduku liliendelea kutunzwa katika historia. Mtu mmoja alifanya dharau akaligusa akafa papo hapo, anaitwa Uza. Lilibebwa na makuhani peke yake. Kwa nini? Hilo sanduku juu yake ndio kikawekwa kiti cha rehema cha Mungu. Sheria inataka ufe, lakini juu ya sheria kuna neema ya Bwana. Kuna neema ya Mungu. Ndio maana kiti cha rehema kikawekwa juu yake na kikafunikwa na makerubi, na wakati wote mahali pale kulikuwa na utukufu unaoitwa Shekina mahali hapo kwenye sanduku hilo. Sheria isiyohitaji marekebisho. Hebu tuendelee kuona sheria hii. Hadhi ya sheria hii ina hadhi gani? Hebu tuendelee kuidadafua. Warumi 17 fungu la 12. Tusome pamoja nami msikilizaji. Warumi 7 fungu la 12. Basi sikiliza. Basi Torati ni takatifu. Neno la sheria katika lugha ya asili ya Kiebrania linaitwa Torah. Torah. Sasa Kiswahili hapa tulitoa tukasema Torati. Torah. Kwa hiyo anasema Torah ni takatifu. Mbona hamsemi? Na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Hakuna sheria ya taifa lolote unaweza ukaita takatifu. Utakufuru. Sheria yoyote iwe nzuri kiasi gani. Nimewaambia nchi yangu ina sheria 449 na sheria ndogo ndogo 30,000. Hakuna mahali utasema hii ni sheria takatifu na ya haki na njema. Ni sheria ya Mungu pekee iliyoandikwa juu ya mbao mbili za mawe, ni takatifu na ya haki na njema. Ndio wasifu wake. Zaburi 19 fungu la 7 anaendelea. Sheria ya Bwana ni kamilifu. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, yaani ni perfect. Hakuna amendment, hakuna kurekebisha, na wala usiingiliwe kusema huenda hii imepitwa na wakati tuifanye hivi. No, hapana, ni kamilifu. Inamtia mjinga hekima. Inamtia mjinga hekima. Unajua kuishi maisha ya dhambi unaitwa ujinga. Kuishi maisha ya dhambi unaitwa nini? Ujinga. Tena mimi nimepunguza maneno. Kwenye lugha anasema mpumbavu. Maana hata anasema mpumbavu, anasema moyoni mwake hakuna nani? Mungu. Halafu fungu jingine linasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Si unaweza afadhali usiwe na akili tu, lakini kabisa. Ungekuwa huna akili tu, lakini kabisa. Wanawake wanasema hao ni wanaume. Maana amesema haya. Na unaweza ukarudi ukasema azinie na mwanaume hana akili. Humtie mjinga hekima, sheria ya Mungu. Ushahidi kwamba sheria hii ni ya kudumu uko wapi? Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, Kumbukumbu la Torati 4 fungu la 13. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kitendo cha kuandika juu ya mbao mbili za mawe ni kuonyesha ukudumu kwake. Nimewaambia kulikuwa na vitu vingine vya kuandikia vingeliwa na mende, maana ungeandika juu ya ngozi inaweza kaliwa na mende, ama mbwa akaingia kwa bahati mbaya akanukiwa na njaa akatorosha amri. Kwani mbwa atajari kwamba hii ni imeandikwa amri hapa? Mungu akasema ni jiwe, amen, jiwe gumu, na ni kwa kidole cha Mungu huwezi kufuta. Lakini fakta ya pili, sheria haiwezi kubadilika kama Mungu asivyoweza kubadilika. Malaki 3 fungu la 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi nyumba ya Yakobo. Mungu hana kigeugeu na sheria yake haiwezi kubadilika. Amina. Lakini jambo la tatu, Kristo alitamka maneno haya katika Mathayo 5 fungu la 17 na 18. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La! Neno la hasha. Sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka. Yodi katika alfabeti za Kiebrania ndio alfabeti ndogo sana, kayodi ndogo sana. Sasa yodi ama nukta moja haitaondoka kwenye Torati. Amri ya Mungu ni ya kudumu, maana iliandikwa juu ya jiwe. Ni ya kudumu maana haibadiliki kama Mungu asivyobadilika. Ni ya kudumu maana Yesu alisema yodi moja wala nukta moja ya sheria haitabadilika mpaka yote yatimie. Amen. Nimewasikia walimu wa dini wenzangu na wanasema sheria haipo tena. Sheria ilikuwa ya Wayahudi. Yaani mpaka nashangaa. Ina maana tuibe sasa? Tuanze kuiba? Nikiona mke wa mtu hapa amepita mbele yangu nasema sheria ilikuwa iliishia hapo. Alafu unafanyaje? Hata limenitoka moyoni. Unajua mambo maovu yanatoka mawazoni. Sijui huwa wanafanyaje wenye akili hiyo, akiona mwanamke huwa wanafanyaje? Ninakutangazia habari njema, ukimpokea Yesu atakuwekea roho nyingine ndani yako.
Anasema mpaka yote atimie. Sheria haijaondoka. Kwa hiyo viongozi na walimu wa neno la Mungu na walimu wa dini, na waomba kwa jina la Yesu, watu tuwafundishe unyeti na utakatifu wa sheria takatifu isiyokosea, sheria kamilifu ya haki na njema, sheria takatifu ambayo haitakoma, haitakoma. Msingi wa sheria ni nini hasa? Nini hasa foundation ya sheria? Mathayo 22 fungu la 36 hadi 40. Tusome pamoja. Nini msingi wa sheria? Mtu mmoja alikuja kwa Yesu akasema, Mwalimu, katika Torati ni ipi iliyo kuu? Yesu mwalimu mkuu akamwambia, mpendwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Yaani Biblia yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo imejengwa kwa mambo haya mawili: wajibu wako kwa Mungu na wajibu wako kwa nani? Kwa binadamu. Na amri 10 ndiyo summary, ndiyo msingi, na imejengwa kwenye upendo. Mpende Mungu wako, mpende jirani yako kama nafsi. Mpende Mungu wako, mpende jirani yako. Kwa hiyo sheria ya Mungu imejengwa kwenye upendo. Msingi wa sheria ya Mungu ni upendo. Ina maana gani? Mwalimu mmoja nimemsikiliza akifundisha, anasema amri 10 ziliisha, Yesu alitupa amri mbili tu: mpende Mungu na mpende jirani yako. Tusome Warumi. Warumi 13 fungu la 8 hadi la 10. Wale walio pamoja nami tusome pamoja. Maana wengi sana wanafikiri hivyo kwamba Yesu alituachia amri mbili na kufuta amri 10. Kumbe hawakujua ya kwamba Mungu Yesu alikuwa anazieleza amri 10 kwa ufupi, lakini katika ukamilifu wake. Rumi 13 fungu la 8 hadi la 10. Musiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiibe, usiue, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote, inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama na nafsi yako. Yaani anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, anakuambia utimize zile amri 6. Amri ya 5, waheshimu baba yako na nani? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani mali ya jirani yako. Maana kama unampenda jirani yako hutamwibia, hutazini na binti yake wala mke wake, hutatamani kwa wivu mbaya mali yake, hutaua maisha yake kwa kuondoa uhai wake au kuharibu jina lake. Maana kuua nako ni kupana. Utawaheshimu baba yako na mama yako. Amri hizi 6 zinawekwa kwenye kundi moja: mpende jirani yako kama nini? Nafsi yako. Yesu hakuja kuzifuta hizo amri, lakini aliwaeleza kwa ufupi. Yule Mfarisayo anamweleza kwa ufupi kwamba amri ya pili ninayokupa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa maana mheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani mali mke wa jirani yako, nyumba ya jirani yako, kutamani kwa nia mbaya. Sasa zilizobaki 4, amri ya kwanza mpaka ya 4, Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya nini? Ya kuchonga. Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la nani? La Bwana Mungu wako. Na amri ya nne nasema uikumbuke siku ya Sabato uifanyaje? Hizi amri nne hazina sheria ulimwenguni, na hata ukizivunja hakuna anayekukamata. Kwani ukifanya sanamu ya ng'ombe hapo kaanza kuabudu, kuna mtu anakuja kukukamata hapo? Ukasema huyu ndio Mungu wangu, ukamwimbia unasema hey, Mungu hey. Hakuna atakaye kujali. Hata ukitembea barabarani unasema haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Mbona watu wanasema kila wakati Yesu haki ya Mungu? Kwa uongo tu. Nani anawakamata? Vijana hawa si anapotaka kudanganywa, msichana wangu anapotaka kudanganywa hapa Afrika sijui wazungu, lakini anapotaka kudanganywa na kijana anamwambia nakupenda, silali, sili, uache kula na kulala utaku. Yaani ninyi nanyi wasichana akili zenu ninyi. Wewe unamuona tumbo limeviringika anasema hali. Yaani akikudanganya anaenda kula ugali mkubwa. Halafu akili za wasichana ni za ajabu sana. Anaanza kuchora chini. Labda unanidanganya. Yaani wewe unakutana na shetani alafu unaanza kusema labda unanidanganya. Atasema ninakudanganya mimi. Ndipo anasema haki ya Mungu. Anachora chini ama anatafuta kajani kamekojolewa na mbwa anaanza kutafuta. Mimi nataka kuona wasichana wa Afrika wakikutana na mtu anataka kumharibia future, anamwambia nina heshima zangu. Amen. Nina heshima zangu. Ondoka kwangu wewe. Tena nimekuona wewe akili yako mbovu. Nina heshima zangu. Unaingia kwenye mjadala, labda unanidanganya. Mwewe anasema sasa kama umekubali nitadhibitishaje kwamba unanipenda? Nitanunuaje mbuzi kwenye gunia? Eti unafananishwa na gunia na wewe unasema kweli gunia. Haleluya Baba. Hizi amri nne ukizivunja hakuna anayekukamata. Sema haki ya Mungu, vunja Sabato, kalime, hakuna anayekukamata. Lakini kwenye Biblia yangu ndizo zimewekwa kwenye fungu moja, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Maana ukimpenda Mungu kwa moyo wote hutasimamisha sanamu. Mungu hawezi kufanana na kiumbe chochote. Hutakuwa na Mungu mwingine na kusema wewe ni Mungu wangu. Hutalitaja jina lake bure na utaitunza Sabato yake takatifu. Zimewekwa kwenye neno moja, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Na akasema hii amri ndiyo iliyo kuu tena ya kwanza, maana inakuongoza kumheshimu yeye aliye hai milele na milele, yeye aliyeshuka. Unajua Mungu, yani ukimjadili Mungu utakufa bila kumaliza. Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mkombozi, na yeye ndiye mtawala. Na kama ni mtawala lazima awe na sheria, awe na katiba yake. Yani Mungu ni yote katika yote na ndani ya yote. Ah, haleluya Baba. Kwa hiyo msingi wa sheria ya Mungu ni upendo, kumpenda Mungu na kumpenda binadamu mwenzako. Amri 10 za Mungu zina wajibu, na Biblia nzima yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo yote inataka kukuongoza ufanye nini kwa Mungu na ufanye nini kwa binadamu mwenzako. Yote. Ndio maana nikasema hii amri haihitaji marekebisho. Sasa kazi ya sheria ni nini?
Warumi 3 fungu la 20. Soma pamoja nami kwa haraka. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Maana sheria umeikosa, haiwezi yenyewe ikakuhesabia haki. Sheria inafanana na kioo. Kioo kazi yake ni kukuonyesha ulivyo mchafu wewe. Haiwezi kukusafisha. Kioo hakiwezi kusafisha. Lakini kazi ya sheria ni nini? Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kama hakuna sheria, hakuna dhambi. Ukikutangazia ulimwengu ya kwamba hakuna sheria, unatangaza kwamba hakuna nini? Dhambi. Na kama hakuna dhambi, hakuna haja ya Mwokozi. Maana Mwokozi yupo kwa sababu watu wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Maana yake wamevunja sheria. Wamevunja sheria. Kwa hiyo sheria ni nzuri. Yohana ya kwanza 3 fungu la 4, Yohana ya kwanza 3 fungu la 4 inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Uasi wa sheria ya Mungu. Uasi wa sheria ya Mungu. Lazima sheria iwepo, ndio inayotuonyesha maovu. Sasa watu wengi hawapendi sheria, maana zinawafunua jinsi walivyo. Na baada ya kufunuliwa ulivyo, ukimbie kwenye dimbwi ukaoshwe, unakikasirikia kioo. Sasa kioo kina shida gani? Ndio kisa nilichopewa zamani ya kwamba mfalme alikuwa na sura mbaya sana, macho makubwa, pua kama ngumi, yani sura mbaya. Lakini wasaidizi wake wakamwambia, muishi milele mfalme, hakuna mfano wako, sura yako. Hao mfalme uishi milele. Siku moja akaja Mwarabu anauza kioo, wakampelekea kioo. Alipotazama akasema, hiki ninachokiona ni kitu gani? Hiki ninachokiona hapa ni kitu gani hiki? Yule msaidizi akasema, mfalme uishi milele, wewe hii ndio sura yako. Ha? Watu wote wananisifu kwa uzuri wangu. Sasa shida sio mimi, shida ni hiki kitu. Akakipiga chini, akakivunja, halafu akabaki anajiaminisha kwamba mimi ni mzuri. Na ndivyo tunavyofanya wengi. Neno la Mungu linapotaka kufunulia uovu wako, wewe unaliweka pembeni. Mtu mmoja amekutana, bwana, ukisoma Biblia sana utachanganyikiwa, masharti mengi mno. Nakwambia masharti hayo ni kwa ajili ya uzima wako. Usivunje kioo. Kioo ndio kinakwambia hali halisi ya wewe. Sheria ya Mungu ni kamilifu. Sheria ya Mungu ni kamilifu. Kwa hiyo inaonyesha dhambi, inafunua uovu. Lakini kazi ya pili ya sheria ndiyo kipimo katika hukumu. Yakobo 2 fungu la 12 anasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria. Sheria tu si kwamba inatuonyesha dhambi, lakini sheria ndiyo itakayotumika katika hukumu. Mahakama zote za dunia, mahakama za Tanzania, unahukumiwa kwa sheria moja kati ya 449. Unahukumiwa kwa sheria. Jana niliwaambia tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini tunahukumiwa kwa nini? Kwa sheria. Lazima utenganishe vitu hivi. Kutii sheria ni ushahidi ya kwamba umeokolewa na Yesu. Jamani, kutii sheria ni ushahidi ya kwamba umeokolewa na Yesu. Semeni amina. Yohana ya kwanza 5 fungu la 2 na la 3, neno la Mungu linasema, katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tupendapo Mungu na kuzishika amri zake. Ni ushahidi kwamba huyu mtu ameokolewa. Kama unasema nimeokoka, maana yake utii sheria. Maana ndio ushahidi ya kwamba Yesu anakaa ndani yako. Fungu la 3 linasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Huku ndio kumpenda Mungu, tuzishike amri zake, na amri zake sio nzito.
Watu wanaona amri kama msalaba, kama nzito. Yaani wanaona Mungu aliwanyanyasa kwa kuwapa amri zake. Aliwanyanyasa kuambia usiue, usizini, uheshimu baba yako, mheshimu Mungu, mtunza sabato. Ni kama aliwanyanyasa. Oh, napenda kukuletea habari njema ya kwamba huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Na amri zake si nzito. Yohana ya kwanza 3 fungu la 9 anasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Amen. Kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Yeye asemaye ninamjua, wala hazishike amri zake, ni mwongo. Anasema namjua Yesu, namjua Yesu, nilikutana naye Yesu, halafu amri hazishiki. Ni nani yule? Mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yohana ya kwanza 2 fungu la 4 na la 5. Yohana ya kwanza 2 fungu la 4 na la 5, asemaye anamjua Mungu wala hazishike amri zake ni mwongo. Analitaja jina la Mungu bure. Lakini yeye ashikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yesu mwenyewe alimalizia maneno haya katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 15, anawaambia mukinipenda mutazishika amri zangu. Mukinipenda mutazishika amri zangu. Mukinipenda mutazishika amri zangu. Kwa hiyo kutii amri ni ishara ya kwamba Bwana ameokoa maisha yako. Ni ishara ya kwamba Mungu anaishi ndani yako. Hebu niwasomee ahadi ya Yesu siku za mwisho. Zaburi 119, Zaburi 119 fungu la 97 hadi la 100. Nitasoma pole pole. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana na usiku, mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, kwa maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Hii Biblia ni ajabu. Ukitembea, ndio maana tumeleta neno shangwe katika njia yake. Ukiamua kutembea katika sheria za Mungu, hekima ya Mungu inayozidi hekima yoyote itakuwa pamoja nawe. Anasema ninayo hekima kuliko wazee, maana nimezishika amri zako. Unaweza ukawa kijana mdogo, unashika maadili, unawaheshimu watu, utaheshimika kuliko wazee wasiotembea katika njia ya Bwana. Ninakuita kijana mahali ulipo, tembea katika njia ya Bwana. Tembea katika njia ya Bwana. Ahadi ya Mungu kwa siku za mwisho. Waebrania 8 fungu la 8 na la 10. Waebrania 8 fungu la 8 na la 10 inasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israel na nyumba ya Yuda agano jipya. Agano jipya linakaaje? Fungu la 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Katika kanisa la Agano Jipya, Zile amri 10 ziliandikwa kule Agano la Kale kwenye mbao, na wakati wa kuvamiwa kwa Yerusalemu miaka ya 605, wakati Nebukadneza alipovamia Yerusalemu 605 kabla ya Kristo, alibomoa hekalu mahali amri zilikuwa zinawekwa, akachukua vyombo vitakatifu vya hekalu. Lakini makuhani waaminifu walikuwa wamelichukua sanduku na kulificha pasipojulikana, na halijaonekana mpaka leo. Ulimwengu, wale wachimbuzi wa mambo ya kale wanachimba, wanatafuta, waangalie lilikuwa wapi, limewekwa wapi, ili wazione mbao zenyewe original. Mungu amezificha kwa mkono wake. Lakini kwa sababu Biblia ilikuwa imezinakiri kwenye karatasi, ndiyo maana tunazo hapa, na zimeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka fungu la 17. Zimeandikwa amri 10. Mtu mmoja nilimwambia, nilipomuonyesha alishangaa, akasema mimi ni Mkristo mwaminifu kwa muda mrefu, ninasoma tu katekisimu, nilikuwa sijasoma Biblia, mbona katekisimu yangu hailingani na kilichoandikwa kwenye Biblia? Nikamwambia sasa utachagua la kufuata. Hizi ndizo za Biblia, hizi ndizo original zenyewe. Lakini siku za mwisho basi, badala ya kuandika kwenye mawe, habari njema ni hii, Mungu anasema zile sheria ataziandika ndani ya waaminio. Ataziandika kwenye nia zao, kwenye mioyo yao. Neno nia na moyo linarudiwa, lakini lina maana ataziweka kwenye ubongo wao wa mbele, front row, wa mbele, unaokamata, unaofanya maamuzi, Bwana mruhusu aandike sheria yake ndani ya moyo wako. Mruhusu aandike, na usisikilize fundisho la kusema tuko huru, hakuna sheria, unaenda unachotaka. Hapana, sheria bora kuliko yote, haiwezi kutanguka. Ni msingi wa serikali ya Mungu. Ninawaomba katika mikutano hii, Mungu anakutaka utembee katika sheria yake. Tena anasema wewe huna nguvu, ukinipokea mimi nitaziandika ndani ya moyo wako. Tena hazitakuwa mzigo, sio nzito. Wewe utatembea ukifurahi ndani ya sheria. Zitakupa hekima kuliko wazee, zitakupa hekima kuliko walimu wako wote, wakufunzi wako wote wa university, zitakupa hekima. Ninatamani kuona hapa Kizota na kwingine kote watu wanaosema ninampokea Yesu ili aandike sheria yake ndani yangu. Kuanzia leo niwe natembea nikiwa na shangwe, maana ndani ya moyo wangu imeandikwa sheria takatifu. Usiibe, usizini, yani sio mzigo. Usiache kuiba kwa sababu umejikaza, lakini roho inasema hizi sheria nazo isingekuwapo hapa ningepiga hapa. Yani unafurahi katika sheria. Ile kwaya yangu ambayo umechagua kuja kukaa hapa siku zote, Sauti ya Jangwani, njoni muimbe. Na wakati huo mnapoimba leo tena nataka kuomba kwa ombi la pekee na kila aliyejitoa kwenye kituo na aliyejitoa mahali hapa. Kuna maelfu sasa. Taarifa ninazozipokea ni maelfu, sio makumi, maelfu sio mamia, maelfu ya watu wanajitoa, wamechagua kutembea na Yesu maisha yao yote, na wanapochagua kutembea na Mungu, anasema ataandika sheria yake ndani yao. Haraka, haraka, kimbia. Ninyi ni wanajeshi wa Mungu. Kwanza ukitii sheria na kutengeneza, hata ukizeeka unazidi kuwa kijana. Ninawafahamu akina mama fulani hapa wakongwe, niliwaona mimi nina mtoto mmoja na hawataki, wamekataa kuzeeka. Kwa nini? Wanatembea katika sheria yake. Amen. Muone mtu wa miaka 70 ambaye anavuta ugoro, kama utatamani kutazama uso wake. Hata kama anataka kutabasamu, wewe unafikiri anataka kukuloga. Kumbe yeye ndiye amefurahi.
Amen. Simameni wote hapa Kizota. Halafu anzeni kutembea wale ambao tunakuja kuomba. Na wanapotembea walioko hapa Kizota, ndipo kule kila mahali, kule Chato, wale ulioko hapo pale Jangwani, pale Chato, kule Jangwani, kule Sumbawanga, kule Bariadi, kule Gasuma, kule Nangale, anzeni kutembea sasa. Njoo haraka. Njoo haraka. Amen. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Amen. Oh wow. Amen. Amen. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, mfalme wa milele. Tembea haraka mama, tembea haraka. Kimbia haraka. Mungu akubariki. Tembea haraka, tembea haraka. Tembea haraka. Tembea haraka. Amen. Tembea haraka. Amen. Amen. Ama asante. Mungu akubariki. Tembea haraka. Amen.
Nikikukosa Yesu kwa dakika, moyo wangu unatanga mbali.
Tembea haraka, tembea haraka.
Nikikukosa Yesu kwa dakika, moyo wangu unatanga mbali.
Kule Chato, tembeeni haraka kila mahali. Amen. Amen. Wasogeeni katikati, wasogeeni katikati hapa. Wasogeze hapa huku katikati hapa. Amen. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki kijana. Mungu awabariki. Atawapa nguvu. Amen. Tembea haraka. Amen. Kila siku kuna ushindi. Mungu akubariki binti yangu.
Nikikukosa Yesu kwa dakika, moyo wangu unatanga mbali. Nikikukosa Yesu
Tembea, tembea haraka. Tembea haraka. Oh, njoo mwanangu. Amen. Tembea haraka. Ninanyamaza kidogo hili maneno ya wimbo huu upate kuyasikia. Halafu tembea uje hapa mbele.
Moyo wangu una furaha, Bwana Yesu yumo ndani yangu, shida zote ni mfariji, kimbilio na wokovu wangu.
Amen. Hey. Amen. Amen. Amen.
Ni nani wa kunitenga na Yesu?
Tembea. Unitenga na Yesu.
Hata kifo hakitanitenga.
Hey. Amen. Tembea haraka.
Ni nani wa kunitenga na Yesu?
Amen. Tembea uje mbele.
Hata kifo hakitanitenga.
Amen.
Ni nani wa kunitenga na Yesu?
Tembea, tembea. Oh, Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Hata kifo hakitanitenga.
Ni nani wa kunitenga na Yesu? Hata kifo hakitanitenga. Tembea na Yesu. Mpokee Yesu. Ataandika sheria yake ndani ya moyo wako. Sheria iliyo bora zaidi. Ataua kiu yote ya dhambi. Utakuwa mwana wake na yeye atakuwa Mungu wako. Mchungaji Daktari Mhando, njoo tena wabariki. Na wakingaliko kwenye vituo kule wanatamani kulisikia ombi hili. Karibu, karibu dokta. Umeombea wengi na kuwabariki. Na hata kuna wagonjwa hapa, Bwana watendee muujiza. Hata kuna watu wana shida nyingi, wengine wamekamatwa na mapepo kule waliko kwenye vituo, Bwana wafungue. Tuwaombee Dr. Mhando.
Kila jicho limefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa. Nataka uanze kujiombea kimoyomoyo baada ya kusikia maneno haya makuu. Jiombee. Baba yetu na Mungu wetu, ni jioni njema sana. Leo tumesikia hotuba ambayo hatujawahi kuisikia katika maisha yetu. Tumesikia maneno ambayo hatujawahi kuyasikia.
Amen.
Hatukujua kwamba iko sheria, sheria iliyo bora kuliko zote katika zama zote.
Amen.
Tumeelewa Baba yetu, jina lako na libarikiwe.
Amen.
Asante kwa kumwezesha mhubiri Pastor Malekana, umeongea naye, naye amenena nasi na tumeelewa. Wewe uliye Mungu mkuu, uliyetupa sheria ukaikabidhi kwa wanadamu ili tuweze kujua tabia yako, msingi wa tabia yako. Sasa Baba yangu, katika dunia yote inayomsikiliza mhubiri huyu, wote katika dunia yote, mataifa yote ambayo tumeelewa ya kwamba hizi hotuba zinakwenda dunia yote, tunaomba mamilioni na mamilioni wakafanye uchaguzi wa milele.
Amen. Amen. Amen.
Kuitii sheria hii na kutembea katika njia yako.
Amen.
Ili tuweze kutembea katika shangwe hii kuu ulioichagua sisi tutembee kwayo.
Amen.
Sasa Baba, tunaomba jioni ya leo, kwa kuwa watu wako wanafanya maamuzi makuu si hivi, kuna wagonjwa wengi wapone, wapone.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kila anayesikia hivi, hata walio na mapepo, mapepo ya dhambi, mapepo ya uovu, mapepo ya kupuuzia sheria yako, katika jina la Yesu jioni hii wakafunguliwe.
Amen.
Wakafunguliwe.
Amen.
Mapepo ya maradhi, mapepo ya maumivu, mapepo ya huzuni, mapepo ya shida, mapepo yanayofanya watu wazeekezeeke. Kuanzia jioni ya leo ukawafanye yale mapepo ya kuvuta sigara, mapepo ya kunywa pombe, mapepo ya kuvunja amri zako. Kuanzia leo watu wako wanapofanya maamuzi ya makuu, ukaponye magonjwa yao.
Amen. Amen.
Ukaponye kila ugonjwa.
Amen.
Aliye mgonjwa awekwe huru usiku wa leo, ili kesho wanaporudi kusikiliza neno lako kila mahali waje wakishangilia.
Amen. Amen. Amen.
Tumemwona mtumishi wa Bwana, tumesikia hotuba zake na Bwana ametuponya.
Amen.
Watu wapone, warudi wamewekwa huru.
Amen.
Maana huyu Yesu aliyetupa sheria yake anaponya.
Amen. Amen.
Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Kila aliyekuja jioni ya leo kusikiliza atoke hapa amewekwa huru kweli kweli.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, hawa maelfu na maelfu ambao wamejitoa katika vituo vyote na wale waliojitoa hapa Kizota, Baba, katika jina la Yesu, kila aliyejitoa kumpenda Yesu na kuzishika amri zake kama tulivyosikia leo, kuanzia leo wape vicheko tele, jaza mioyo yao na shangwe, wakakutane na miujiza, miujiza ya wokovu, miujiza ya ushindi wa dhambi.
Amen. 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 Amen.
Lakini Baba yangu, huyu mhubiri Pastor Malekana, kwa kuwa amejitoa kutufungua hivi, na yeye usiku wa leo ukamkumbuke anapokwenda kutuandalia tena chakula kingine cha kiroho kikubwa sana kwa ajili ya kesho, ukamfanye moyo wake ukashangilie hii shangwe aliyotuletea, na yeye au wa kwanza kuishuhudia.
Amen. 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 Amen.
Apokee nguvu isiyo ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Neema yako ikamtawale, ikamchekeshe, ikampe vicheko na shangwe yeye na ukoo wake wote.
Amen. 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 Amen.
Bariki sasa watu wako wanaporudi nyumbani, waende wakiwa na vicheko tele na shangwe tele.
Amen.
Ni katika jina lake Yesu.
Amen.
Watu wote semeni amina.
Amen. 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 Yesu aandike sheria yake ndani yenu. Amen. Amen. Usiku mwema. Mchungaji Mbaga, waongoze watoto wa Mungu hawa. Waongoze watoto wa Mungu hawa wasiondoke, kwanza waonane na Mchungaji Mbaga kwa maelekezo.
Labda tunaishi kwa sababu tu hai, au labda tunaishi kwa sababu tuna pumzi. Pengine furaha imetoroka mioyo yetu, au tumeshika upanga butu. Yapo mengine mengi. Kwa maana hiyo, tumeamua kuanza safari nyingine kwa kutembea kwa furaha na shangwe. Katika kila huzuni lipo tumaini, na hata dunia ikitutenga, yupo atakayetubeba. Na maumivu ya moyo yakizidi, hofu na kuingiwa na baridi, Yupo aliyetuahidi ya kwamba hatotuacha kamwe, hatotuangusha kila hatua ya njia zetu. Furaha itakuja siku tutakapotambua ya kwamba yeye alishinda ili sisi tushinde, na wala furaha hiyo haitokoma kamwe. Atakapotuita tutaitika, atakaposema tutasikia, atakapotuambia twende tutakwenda. Akitupa shangwe, nasi tutatembea katika njia yake. Labda tunaishi kwa sababu tu hai, au labda tunaishi kwa sababu tuna pumzi. Pengine furaha imetoroka mioyo yetu, au tumeshika upanga butu. Yapo mengine mengi. Kwa maana hiyo, tumeamua kuanza safari nyingine kwa kutembea kwa furaha na shangwe. Katika kila huzuni lipo tumaini, na hata dunia ikitutenga, yupo atakayetubeba. Na maumivu ya moyo yakizidi, hofu na kuingiwa na baridi, yupo aliyetuahidi ya kwamba hatotuacha kamwe, hatotuangusha kila hatua ya njia zetu. Furaha itakuja siku tutakapotambua ya kwamba yeye alishinda.